Yes, ni mechi kali sana, mechi kali sana kwa sababu nimetazama vikosi Mashujaa na Simba, nimetazama pia kikosi cha Simba Sports Club. Bana, hiki kikosi ni noma kabisa. Kumbe mnyama amedhamiria. Kumbe mnyama amedhamiria hii game bana. Anicet Oura, Libasse Gueye, Elie Mpanzu, Chama Clatous, Alassane Maodo Kante, Yusuf Almando Kagoma, hey. Rushine De Reuck, Ismail Oli.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Yaani kiufupi Simba anautaka mchezo mara baada ya kuona kuna gepu la pointi 3 dhidi ya mtani wake Young Africans, na ndio maana leo kikosi ambacho amekianzisha sio cha lele mama. Fahamu ya kwamba Simba anavyocheza na Mashujaa mara zote mechi huwa inakuwa ngumu sana. Simba huwa anashinda bao moja, lakini kwa mbili sana. Hata msimu jana tuliona namna ambavyo Simba alishinda, ilikuwa kwa tabu kweli kweli, na leo kocha Steven Barker hajataka masihara hata kidogo. Kikosi chake alichokipanga sio mchezo, kwa maana Golidi Kasali, kulia Shomari Kapombe, kushoto Kibabage, lakini pia pale juu Ismail Olivia Ture na mtaalam Rushine Roko akicheza kama mabeki wa kati, Yusuf Kagoma akizima vizuri pale juu na Alassane Kante. Imagine ambapo leo pale pembeni Libasse Gueye, Anicet Oura ndani, Chama ndani, Elie Mpanzu ndani. Hii ni mechi ya namna gani hii? Mwalimu leo anasubiria pale nje. Lakini angalia namna ambavyo kikosi kimesheheni, uwepo wa Chama ndani, uwepo wa Oura ndani, uwepo wa Libasse Gueye ndani. Hiyo ni maana halisi ya kwamba Simba leo anashambulia sana. Hii mechi anaitaka sana na lengo lake kubwa hasa ashambulie kwelikweli na apate matokeo kipindi cha kwanza ili moja kwa moja aende katika wakati mzuri kwelikweli wa kuchukua ubingwa wa ligi, kwa sababu gepo la pointi 2 Yanga bado ana mechi ngumu dhidi ya TRA, Yanga ana mechi ngumu dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo Simba anatafuta namna ya kufeka kichaka hii leo, na ndio maana kocha leo ameanza na muhimili kweli kweli, Iro Joseph Loemba ambaye tunajua pia ni mchezaji bora sana mwenye kiwango cha hali ya juu sana. Huyu ni mchezaji ambaye akitokea benchi anakuwa mtamu sana. Anaenda kubadilisha kabisa upepo uwanjani, na hasa ukimweka kama namba 10 au namba 8 amekuwa akifanya vizuri sana. Lakini pia Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye akitokea benchi anakuwa mzuri zaidi kuliko akianza kwenye first 11. Akitokea benchi anakuwa ameusoma mchezo, lakini anakuwa na nguvu za kutosha. Na hata kama timu pinzani wachezaji wanakuwa wamechoka wako legelege, basi yeye huwa anaenda kumaliza kabisa mchezo. So nafikiri hii mechi kocha ameona na ameshagundua namna ambavyo anapaswa kuicheza, kwa sababu amepewa rekodi na anajua takwimu. Wanapocheza na Mashujaa inakuwa ni mechi ya namna gani, inakuwa ni mechi ya uzito, kwa sababu Mashujaa tunajua huwa anamkazia, ingawa kocha ni Jamhuri Kihwelo Julio Pereira alishawahi kuweza kuzungumza kwamba yeye Ni Simba lialia, lakini sio issue. Issue ni kwamba kila mmoja anapaswa kuchanga karata zake. Rushine Direk alipumzika mechi iliyopita, hakucheza kabisa ile mechi dhidi ya Tanzania Prisons, of course hakucheza, lakini pia alipata nafasi ya kupumzika. Tuliona kina Neo Maema nao pia walipata nafasi ya kupumzika. Tuliona pale kina Ino Joseph Loemba, kina Anicet Oura. Anicet Oura tangu aumie mechi yao dhidi ya Yanga na kucheza kabisa. Kwa hiyo hii ni dhahiri shairi kwamba leo kocha anataka amalize mchezo kwa sababu anakuwa na wachezaji wake muhimu sana. Anicet Oura anapokuwa nje ya box anakuwa hatari sana, anapokuwa ndani ya box anakuwa hatari sana. Kuchukua mipira kwenye miguu yake ni issue ngumu sana kwa Anicet Oura. Lakini Libasse Gueye ni mchezaji mzuri kwa sababu ana work rate kubwa, ana determination, uwezo wa kuondoka na mabeki, uwezo wa kuondoka na wachezaji wawili hadi watatu. Lakini faida nyingine alionayo ni namna ambavyo anaweza kuhold mpira, kwa maana kuficha mali, yani kuficha mali kwa maana kutokuruhusu mpira upotee kirahisi rahisi. Kwa hiyo Anicet Oura, Libasse Gueye, hao wote ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, na Chama Clatous utulivu wake ndio utulivu ambao unasubiriwa na ndio utulivu ambao kwa sasa kocha anamkubali kuliko mchezaji mwingine yoyote yule. Na tangu Chama ametua ndani ya Simba Sports Club hakuna game ambayo kumiss. Amecheza game zote na hata kama game ni nyepesi vipi, lakini Chama amekuwa akitumika sana. Na kwa nini? Kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye ndani ya timu ni kama kocha mchezaji. Yeye ndo anapanga tucheze kwenye flow gani kwa sasa, tucheze kwenye tempo gani kwa sasa. Yeye ndo anahakikisha anapiga pasi za magoli ambazo zina uhakika zaidi. Yeye ndo anahakikisha sasa hivi timu inapaswa kucheza vipi. Kwa hiyo kikosi ambacho Simba amekishusha ni kikosi imara sana na ni kikosi ambacho kinahitaji matokeo kweli kweli, kwa sababu akishinda gap la points linabaki pointi 2 pekee dhidi ya Young Africans. So hata wao wanalijua hilo. Kwa katika siku ambayo Simba hawatataka kufanya masihara ama kucheza na shilingi chooni ni leo, kwa sababu unaweza ukacheza cheza na shilingi chooni, shilingi kadumbukia ndani ya choo. So leo mnyama anataka amalize game yake vizuri. Lakini pia mabeki najua Rushine Reo pamoja na mtaalam Kasali watamprotect vilivyo, watamlinda vilivyo Kasali asikutwe na maswaibu kwa maana ya kuruhusu goli, kwa sababu ukiangalia Diarra ana 11, Kasali ana 10 kwa sasa zile clean sheet. Maana kama atafanikiwa kuchukua clean sheet, maana tayari anakuwa anampiga pressure Djigui Diarra ambaye jana alitobolewa, yani jana alipoteza clean sheet dhidi ya Dodoma Jiji. So leo timu inacheza kimkakati, kwanza kufika kichaka cha points, lakini kingine kuongeza pressure kwenye race ya ubingwa. Kumbuka games zitakuwa zimebaki 7-7. Sasa kama games zimebaki chache, lazima kila game unaoipata ucheze kama finali. Lazima kila game unaoipata uonyeshe ukubwa wako na ukomavu wako. So to me, kikosi cha Simba, uwepo wa Rushine Rock, Olivier Toure, Yusuf Kagoma, Chama Clatous, Libasse Gueye, Anicet Oura, kina mwalimu wapo leo, lakini pia mtu kama Joseph Loemba, hao wote wapo ndani. Morris yuko pale benchi anasikilizia, Neo Maema yuko pale, wananielewa vizuri. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kimesheheni wale wanaoanza first 11 na wale wanaotokea bench. So ni muhimu sana hii mechi kwa sababu ndio mechi ambayo inawapa nguvu zaidi kuelekea kwenye mechi ya CRDB Federation. Kumbuka kutoka hapa Simba atacheza na TRA kwenye mchezo wa CRDB Bank Federation hatua ya robo finali. So leo anaenda kukata hicho kichaka. Hiko kichaka huwezi kukikata kwa lele mama. Lazima kipindi cha kwanza timu itafute matokeo, ipate hata magoli mawili au matatu au manne ili wamalize kabisa mchezo. Na Mashujaa sio kuwabeza kwa sababu wana nguvu kubwa sana nje ya uwanja pia. Hata tunafahamu hata mdhamini wao ni mdhamini gani. So tunajua Mashujaa ni timu ambayo huwa inawakamia sana Simba. Yanga akienda pale huwa anampiga 5 kawaida. Last season alimpiga goli 5 kama sio 6. Lakini Simba alishinda na alitoka kwa tabu sana pale. So Simba wasichekee na kufurahia sana matokeo ya watani wao jana, bali wanapaswa leo kuingia na mikakati ya kupata matokeo kwa namna gani. Mashujaa sio timu ya kubeza. Ina wachezaji kama kina Salum Kihimbwa, kina Sele Bwenzi, hao jamaa wana uwezo mkubwa pia. Kwa hiyo ni nyota ambao wakiwa ndani ya timu wanaweza wakawachachafya pia wakawatia pressure. So lazima wacheze kwa mikakati ya hali ya juu sana, wacheze kwa utulivu wa hali ya juu sana, lakini pia wachezaji nafasi ambazo wanazipata lazima wazitumie, kwa sababu hawa Mashujaa hawa wanaweza wakakupiga dakika za jioni ama wanaweza wakakupiga mapema na wakafunga basi na mwisho wa siku mkatoka mkiwa mnalia. So hii ni mechi ya kimkakati, mechi ambayo inahitaji kila mchezaji kujitoa kwa 100% ili kuweza kutengeneza matokeo na kukata hilo gepo. Gepo mmesaidiwa kupunguziwa kwa sababu Simba Wameshindwa, wamestruggle sana kumfunga Yanga, wameshindwa. Mara waamuzi wamewabeba Yanga sometime kwenye mechi za Simba, lakini unaona awamu hii Dodoma wameamua kujitosa. Sasa kama Dodoma wamejitosa, mnyama yeye anapaswa kushinda hii mechi, kwa sababu akishinda hii mechi pressure inakuwa kubwa sana kwa Yanga, kwa sababu ukiangalia kocha aliondoka ni kocha mkuu ambaye alikuwa na uwezo, hata kama atacheza vibaya, lakini bado Pedro alikuwa na uwezo wa kuhakikisha kila mechi anaweza kukava matokeo. Lakini this time Simba wao wenyewe washindwa, wana kocha mzuri Steven Barker, ana uwezo mkubwa sana. Naamini kwamba kwa kocha huyu lolote linaweza likatokea leo na gap likawa limebaki la pointi 2, na baada ya hapo tukaanza kuzungumzia race ya ubingwa namna ambavyo utakuwa unatafutwa kwa siku hii ya leo. Ni mechi tamu, mechi inapigwa saa 10 na dakika 15 kwa saa za Afrika Mashariki. Hii ni mechi tamu sana. Mara baada ya mechi kumalizika, tutakuja hapa kufanya uchambuzi kuona nani ni nani, Simba vipi, wanaondoka waondoki, ubingwa wanaenda kuunusa waunusi na mambo kama hayo. Lakini Chama leo naziona assist zake, Elie Mpanzu naona goli lake, Anicet Oura namuona akienda kambani kama sio kutoa assist, Libasse Gueye. Hao wote ni wachezaji hatari sana, wachezaji tishio sana. Ukiwapa nafasi wanakufunga na wanakuadhibu sana, na wameshajua raha ya ubingwa. Jana wachezaji wa Simba walikuwa wamekaa wanaangalia mechi ya Yanga na Dodoma Jiji, wakawa wanafurahia namna sare ilivyotokea, na baadaye Dodoma walipomfunga goli Yanga goli la 3, walishangilia uwanja mzima. Sasa ile ilikuwa inaashiria nini? Kwamba walikuwa wanasubiria lini Yanga dondoshe ili wao wapunguze wakati hicho kichaka na waende zao pale kileleni, waende kwenye kuchukua ubingwa wenyewe. So ni game tamu, tusubirie kuona muda ufike ili nani ni nani, lakini kwa kikosi hiki cha mnyama naona mnyama leo ana nafasi ya kushinda hii game.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Yeah, baadhi nimewashirikisha sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.